Ndugu mtazamaji wa chaneli hii yangu ambayo inatumia Jofrey Daudi, nipende kukaribisha sana. Leo tutazungumzia kitu kinachoitwa ubunifu. Katika vitu ambavyo vimekuwa changamoto sana, sio tu kwa Tanzania, ni Afrika nzima na ulimwengu, ni kukosa watu ambao ni wabunifu, na hicho kiasi kimepelekea watu kubaki wakiwa duni. Kwa mantiki hiyo, kuna maswali sita ambayo kila mmoja anajiuliza, sio ndani ya kanisa, sio kwenye taasisi, katika hali ya kubuni, ni nini naweza nikaanzisha cha kunisaidia, lakini kwa nini nianzishe hicho kitu? Wapi naweza nikaenda kuanzisha hilo jambo? Lini naweza nikafanya? Wakati gani naweza nikafanya? Lakini nani wa kuweza kusaidizana naye ili kusudi niweze kufikia hatima ya malengo yangu, na jinsi gani naweza nikafanya? Ukiangalia katika kitabu cha Kutoka sura ya 31 mstari wa kwanza hadi wa 5, utaona pale Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemuita kwa jina langu Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila la Yuda, nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima ya maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina, ili kubuni. Musa anaambiwa ili uweze kufikia wakati ambao unastahili, wakati ambao mambo yanaweza kaa sawa, nimekupa Bezaleli. Sasa Bezaleli amekuja kwa ajili ya kubuni. Jiulize leo, ni mangapi ambayo umeyabuni katika maisha yako? Jamii yako inakuangalia, familia yako inakuangalia, kazini kwako anakuangalia, mambo yako vile vile. Hakuna kitu ambacho unakifanya katika hali ya ubunifu. Hilo limekuwa ni janga, sio la kwako tu, lakini pia ni hali ya kitaifa. Sasa nini maana ya ubunifu? Nini maana ya ubunifu? Mwandishi mmoja mwaka 2015 anaitwa Hannah Pa alisema ubunifu ni uwezo wa mtu kuanzisha au kuvumbua kitu chochote kipya chenye utofauti na ubora zaidi ambacho kina thamani au kinaongeza thamani ya kitu kilichopo kwa manufaa ya mtu mwenyewe, wateja, jamii, kanisa, taasisi na mambo mengine. Kwa hiyo ni kitu kipya. Sasa huyu akatafasiri, lakini leo tunatafasirije ubunifu? Maisha yako ya ndoa umetumia ubunifu? Maisha yako ya katika huduma umetumia ubunifu? Karama yako je, una add value ili kusudi mtu aweze kuona kuna kitu kipya? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vimeleta changamoto, lakini ukilenga katika muktadha wa maisha yetu tulionayo sasa, vijana wengi waliomaliza vyuo vikuu, watu wengi wanaofanya kazi, kazi ziko vile vile, hakuna kuongeza kitu chochote. Na chanzo cha ubunifu ni nini? Tunamuona kwamba Mungu mwenyewe ndiye mwanzilishi wa ubunifu. Unaweza ukaangalia pua yako jinsi ilivyo, unaweza ukaangalia mdomo wa mwenzako jinsi ulivyo, unaweza ukaangalia masikio yake jinsi yalivyokaa, lakini hata umbile la kichwa, angalia jinsi Mungu alivyofanya kazi. Anasema na tumfanye mwanadamu mtu kwa mfano wetu. Wakakaa na kubuni kuangalia. Mungu anakaa na kubuni kuangalia jinsi gani mtu anaweza akawa. Kwa hiyo ndio utakuta mwingine ana macho makubwa, mwingine ana macho madogo, mwingine ana mdomo mpana, mwingine ana pua ndefu, mwingine ana, yani kulingana na jinsi Mungu alivyomuumba. Lakini utaona hapo baada ya Mungu kuumba akaachilia watu upako kwa ajili ya watu kubuni. Nuhu ubunifu katika safina. Lakini Bezaleli pia utamuona ubunifu katika mambo ya stadi za kazi. Gideon ubunifu katika swala la vita. Paulo ubunifu katika kuwaleta watu kwa Yesu. Maana anasema nimekuwa vitu vyote kwa chochote ili kusudi niweze kuwaleta watu kwa Yesu. Leo utaniuliza kwa nini nazungumzia hili? Nazungumzia hili kwa makusudi kwamba ubunifu umekosa, na ndiyo maana hakuna ufanisi wa kazi, na ndiyo maana ndani ya kazi yako au ndani ya taasisi unatimuliwa, unafukuzwa. Why? Kwa sababu hakuna kitu ambacho unaongeza thamani katika kazi husika. Ndugu zangu, ili tuweze kwenda tunakostahili kwenda, lazima tujifunze ubunifu, na kama hatubuni vitu vyetu vinaweza vikawa shida sana. Mungu akubariki, endelea kuangalia channel hii na vitu vingine vikubwa vinakuja, usikose kuangalia. Ubarikiwe sana.